J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Baada ya dabi kutamatika Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi tarehe 19, leo tumerudi tena kuongea na wadau wa soka. Hapa niko na kocha pia mchambuzi kutoka EFM anaitwa Zuberi Mkalaboko. Kile ambacho amekiona ndani ya dakika 90 ambacho mpaka sasa kimetengeneza furaha kwa wanayanga na pia kutengeneza huzuni kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Yeye nini ambacho amekiona? Zuberi Mkalaboko, za tangu wiki iliyopita.
Safi, mambo vipi?
Shwari kabisa, tumerudi tena kama nilivyoomba appointment wiki ile dabi ikiwa inachezeka, kabla haijachezeka nikasema nitarudi kwako baada ya kuona dakika 90 zile. Tuko fit kabisa.
Tuko fresh kabisa.
Dakika 90 umeziona zimetamatika kwa mara nyingine tena, mara nne mfululizo Yanga anamfunga Simba. Shida umeiona wapi katika dakika 90 Zuberi Mkalaboko?
Simba wakubali kwa sasa Yanga ni bora. Na shida nyingine ni uimara wa Young Africans na madhaifu waliokuwa nao Simba. Simba wanacheza mfumo wa ukakamavu, wao wakiwa wanacheza kivivu. Kwa maana ya
Ukakamavu wakiwa wanacheza kivipi?
kivivu, Simba wanacheza mfumo wa ukakamavu wakiwa wanacheza kivivu. Kwa maana kocha wa Fadlu Davids anataka sana timu yake iwe inatawala kilomita zote mchezoni, ikiwa na mpira, ikiwa haina mpira. Matokeo yake mfumo huo wa kucheza unahitaji timing. Huwezi kufanya hivyo katika mazingira yanayofanana, kwamba muda wote kiwanjani utakimbia wewe tu. Kwa kadiri unavyokimbia sana, nguvu itakata. Matokeo yake huwezi kumudu kucheza kwa ubora. Na ukifuatilia Simba Sports Club sasa hivi wamekuwa na ubora wa kuweza kucheza kwa uwiano ndani ya dakika 30 tu kwenye mchezo.
30 katika 90.
Tu katika 90 kwenye mchezo. Zinazofuata majanga. Mipango yote inakuwa nyuma yao. Wachezaji wanaoanza kwa ubora, nguvu inapungua, wachezaji wanaokuja kuingia wanakuwa hawana ubora. Matokeo yake timu yao inaonekana ina shida. Nini maana yake? Coach Fadlu Davids kashindwa kubaini. Ukiondoa haya maneno kwamba timu haina wachezaji bora, kocha sasa hivi kila kitu akielezea anataka wachezaji bora, hapana, naye atathminiwe. Coach kashindwa kubaini na kuisaidia timu namna gani ya kutunza energy ya wachezaji wake wakiwa kiwanjani wanacheza. Kwa sababu timu ikiwa inacheza inatunza energy kiwanjani katika namna tatu. Kwanza, mfumo wanaocheza. Pili, mtindo wanaocheza, game model. Formation, game model, pamoja na kitu muhimu kabisa tunachokisema wakati wa timu ikicheza, tunasema formation, mfumo sio, game model na play style, namna inavyocheza, mtindo wa kucheza na namna unavyocheza. Sasa Simba Sports Club mtindo wanaocheza unatumia nguvu nyingi sana, na nguvu kwenye mpira lazima itunzwe. Inatunzwaje? Kwenye football ukiona timu inapiga pasi ndefu, inataka ile mistari ya wapinzani ivushwe kwa mipira, wasivuke wakiwa wanapiga pasi fupi. Sababu pasi fupi zinatumia nguvu nyingi. Sasa yeye timu yake inataka kucheza pasi fupi kwa nguvu kubwa. Matokeo yake anapokata moto habadilishi mtindo mwingine wa kucheza. Hicho ndio kitu ambacho kinawapa wakati mgumu Simba Sports Club. Ndio maana nikakwambia wanacheza mfumo unaotaka ukakamavu, wao wakiwa wavivu. Timu inashindaje? Na ubora wanao ndani ya dakika 30 tu. Baada ya hapo inakuwaje? Na coach habadilishi chochote wakati anachagua. Kwa mfano, yeye anao wachezaji wenye kasi sana ambao wanatakiwa wachezeshwe mbali, accuracy, akae kule, mpigie kwenye njia, atembee, ndio akina Edwin Balua. Lakini wakiingia wale pia anataka wachezeshwe taratibu, wafuate kwenye nafasi, kitu ambacho kinampa wakati mgumu. Nakupa mfano, Young Africans, ukimuona Mzize, ukimuona Musonda, wanapigiwa mipira mbele yao, wanasema forward passes, under passes, passes zinazopita mbele yao ili wakimbie. Under pass ni ile pass inapigwa mbele yako ili ukimbie. Simba Sports Club hawafanyi hivyo, wanataka kucheza zote direct passes, kitu ambacho kinawapa wakati mgumu na wanachoka, kwa sababu unapokuwa unacheza pasi fupi, ukiwa na mpira utembee, ukiwa na mpira una matokeo yake kwenye zile turnover mnaanza kupata wakati mgumu. Jana tuseme tu bahati yao na Young Africans wajitathmini. Simba walikuwa dhaifu mno kipindi cha pili. Ilikuwa Young Africans wangetulia, walikuwa wanaweza kutengeneza hata goli 5. Walikuwa dhaifu mno, wanapiga pasi hazifiki, nguvu hakuna tena.
Timu haieleweki. Wakina nani Kapombe wanapiga pasi haziondoki. Ukiangalia nani huyu Mohamed Hussein ndio tunasemaga good passer, anapiga pasi hazifiki, wamechoka. Mtu anapiga pasi haifiki. Walinzi wanapoteza mipira, viungo wanapoteza mipira. Wakina Debora Fernandes kutoka kucheza vizuri wanapoteza nini? Maana yake energy to burn. Kocha haitunzi. Na ndio maana nasema Fadlu Davids, mimi ukiniuliza, mimi namuona ni kama kocha ambaye ni design ya toroli, linategemea tairi moja tu, likipasuka kazi imeisha. Yaani anacheza mfumo mmoja tu, team haiwezi kusustain.
Aliahidi, alisema anataka acheze mpira umiliki mchezo, lakini yani apishane na Young Africans.
Sasa total complete control of the game. Unapotaka kuutawala mchezo au utawali mchezo kwa maana unatawala mchezo kwa mahesabu, utawali mchezo kwa ufundi peke yake. Fadlu Davids mimi naona ni kama kocha wa academy tu. Yaani anataka kutawala mchezo kwa staili moja. Na nasema makosa aliyofanya na Coast karudia na Simba. Kama unaamua kumtathmini sasa, makosa aliyofanya dabi ya kwanza kayarudia tena na Yanga. Makosa aliyofanya na Ahli Tripoli licha ya kufungwa kayarudia tena hapa nyumbani. Timu ya Simba energy yake haitunzwi na kocha kwenye mifumo yake. Ukiondoa wachezaji ambao tunasema quality yao quality wanatofautiana, basi tunza energy zao. Akiingia Barua aonekane Barua na support mfumo gani? Hasa hicho akionekani. Timu haionekani ikicheza hivyo, unategemea nini? Ni kwa mfano, wakati fulani Pep na ukatili wake wote wa kucheza tiki-taka alimleta Thierry Henry, akamleta David Villa, alikuwa anawatumia kwenye kikosi chake cha FC Barcelona kuchezeshwa counter ili mipira iende kwa kasi timu inapopumzika baada ya kutoka kupossess. Timu haiwezi kupossess dakika 45 zote. Kuna dakika za kucheza wewe, kuna dakika za kutunza energy. Simba hawatunzi energy. Yanga unaona wanacheza, wanatunza energy. Kuna wakati wanakuja wana defend, wanasema deep defense, wanakuja kudefend kwa wakipata mpira ile wanapiga ndefu kwa kutunza energy. Kwa hiyo anachofanya Gamondi alikuwa anambolezea Bacha, anajua tu speed atakayokuja nayo kuna sehemu atakata moto. Kama alivyocheza naye mechi ya kwanza. Maana Gamondi kamsoma huyu Fadlu kuliko Fadlu anavyomjua Gamondi. Alijua tu huyu atakuja na pupa kwamba tupambane, wachezaji wake waonekane. Wachezaji asikwambie mtu kuwa kijana haina maana uchoki. Wale vijana nani kakwambia vijana wachoki?
Ina maana katika zile dakika 30 za mwanzo ambazo Simba ilionekana hatari kucheza mpira, Yanga waliamua kumwachia Simba acheze.
Cheza, utachoka na ukishachoka tutakushughulikia. Lakini wao wangejua, wangetunza energy. Mnacheza kwa nyakati, mnajua, mnashambulia, mnabadilika, mnacheza pande. Kwa mfano Yanga ukifanya excellent quick counter attack play ni hatari, na utaona dakika za kwanza walivyoanza kupitisha central attack kupita katikati. Sababu mabeki wa Yanga tulishasema wako comfortable sana kucheza mipira ambayo inachezwa mbali kwa sababu wepesi, wanakimbia kimbia. Lakini mkiwa mnawafuata jirani, vimo vyao vile wanapata tabu. Na utaona Ateba alikuwa anaonekana mzuri, wakipita Kibu Dennis anawasumbua, akipita nao ndani anafanya running runs zile za ndani. Lakini shida ni kwamba timu yao haitengenezi hizo runs. Na timu haina energy ile, wanaongezekana wakati fulani, baadaye Kibu akawa anatembea yeye peke yake. Sasa hiyo ndio shida ambayo nimeiona kwa Simba Sports. Acha hayo mambo mengine ambayo watu wanaeleza. Kuna makosa ya kimbinu ya coach anaifanya timu iwe na makosa hayo. Hivi ni kweli wachezaji wa Simba wamalize dakika 90 kucheza? Na nani kakwambia kila timu dakika 90 inakimbia kiwanjani inacheza? Kuna dakika za kurecover kiwanjani. Watu wa mpira wanajua wanasema nini. Kocha wenu anataka muda wote muendeshe gari tu, muendeshe gari. Na ukiangalia wenyewe tabu ya Simba ni kama rejeta ambayo ina matope. Kidogo temperature inapanda gari. Kwa sababu wamepandisha temperature na Coast, wamepandisha temperature Simba na Young Africans ngao ya jamii, wamepandisha tena temperature hivi kwa sababu rejeta yao ina tope, alafu mnataka gari ikimbie, temperature itapanda tu. Sasa rejeta ina tope, unaituza energy, isafishe taratibu. Sasa rejeta ya Simba ina tope, temperature lazima ipande. Unataka kuwakimbiza, watakimbia, watachoka. Nani kakwambia mchezaji kijana achoki?
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, Simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi? Sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup. Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.